Hali gani mtazamaji wa Kidanistars, karibu tuendelee kujuza mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia hapa mezani kwetu, na siku ya leo tumekusogezea kuhusiana na rasmi Chama aomba kurudi kufuatia ugumu wa maisha anaokutana nao katika timu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Kiungo wa zamani wa Simba raia wa Zambia Clatous Chota Chama la sasa rasmi ameomba kurudi kwa mabosi wake wa zamani Simba. Chama aliachana na Simba mwishoni mwa msimu uliopita akijiunga na klabu ya RS Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka mitatu akiwa sambamba na winga wa zamani wa Yanga raia wa DR Congo Tuisila Kisinda baada ya kupendekezwa na kocha wao Florent Ibenge aliyekuwa akiinoa kikosi cha AS Vita msimu uliopita. Chanzo chetu kutoka ndani ya Simba akimliambia Champion Ijumaa kwamba hivi karibuni Chama alimpigia simu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla Try Again akimwambia wamfanyie mchakato wa kumrejesha Simba kwani hana furaha ndani ya klabu ya RS Berkane. Nasikia watani huko wanazidi kutamba eti wanaweza kumleta Chama msimu ujao, jambo ambalo sio kweli kabisa, kwani mimi kama mmoja wa watu wa karibu na uongozi wa Simba nilibahatika kusikia maongezi ya mwenyekiti wetu na Chama akiomba wamfanyie mpango wa kuvunja mkataba ili arejee kikosini. Maombi ya Chama yaliendana na malalamiko ya kukosa furaha ndani ya muda mfupi katika klabu hiyo, huku akilalama kushindwa kuipeleka familia yake huko, jambo ambalo lilimfanya ahitaji zaidi kurejea Simba ili awe karibu na familia yake, kwani nchi yetu ina amani kuliko huko na kwamba hakuna tatizo kubwa la maambukizi ya COVID. Chama alimuomba Try Again amsaidie hilo kufuatia mkataba wake na RS Berkane unamruhusu kurejea Simba tu endapo akihitaji kuvunja mkataba na kucheza Afrika tena. Zaidi ya hapo haruhusiwi, kwani Simba wana asilimia 60 za kumrejesha na si timu nyingine kama ilivyovuma kuwa anakuja Yanga. Kimsingi, baada ya Chama kutoa maombi hayo, Try Again alimpigia Mohamed Dewji maarufu kama Mo akimwombea Chama, lakini Mo alimwambia Try Again amtafute CEO Barbara Gonzalez ili wajadiliane kama kuna uwezekano huo, jambo ambalo waliahidi kulikalia kikao baada ya kumaliza mchakato wa kocha. Kwa maana hiyo sasa ni rasmi, Simba tutamrejesha Chama tena na hakuna klabu nyingine yoyote nchini yenye uwezo wa kumpata Chama hapa nchini au Afrika, kwani mkataba wake una masharti ya kutoruhusiwa kucheza Afrika tena. Kwenye mahojiano hayo maalum ya Champion na mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu, naye alikiri kuwa hakuna timu yoyote nchini zaidi ya Simba inaweza kumrejesha Chama, hivyo wanaopiga kelele waache waendelee na kelele zao. Lakini pia hivi karibuni Chama ambaye alikaririwa akizungumza na mashabiki zake mubashara kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ambapo alisema yupo tayari kurejea. Lakini hivi karibuni Chama mwenyewe alikaririwa akizungumza na mashabiki zake mubashara kupitia ukurasa wake katika mtandao wa Instagram ambapo alisema yupo tayari kurejea Simba muda wowote endapo akihitajika kuja kutoa msaada wake. Ni hilo ambalo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Kidanistars. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Kidanistars. Chama Simba washikilia mpini. Yanga kupitia kwa kaimu ofisa mtendaji mkuu Senzo Mbatha amethibitisha kuwasiliana na Berkane ya Morocco kuangalia uwezekano wa kumsainisha Clatous Chama, lakini akaenda mbali zaidi kwa kusisitiza kwamba si Chama tu, hata star yoyote wakimtaka kwenye dirisha dogo wanampata na mkwanja wanao wa kutosha Jangwani. Star huyo wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Zambia aliuzwa na klabu hiyo ya Simba kwa Berkane hivi karibuni, huku ikielezwa kuwa kwenye mkataba wake wa miaka mitatu kuna kipengele kinachoibeba Simba. Inaelezwa kuwa Berkane wakitaka kumuuza lazima wawasiliane na Simba kwanza kama wanamtaka au hawamtaki kabla ya kumuuza pengine. Kwa mujibu wa rekodi za soka, mkataba kama huo wa Chama wa vipengele vya mauziano buy back clause uliwahi kuwahusu Memphis Depay alipouzwa na Manchester United kwenda Lyon na Alvaro Morata alipouzwa na Real Madrid kwenda Juventus ya Italia. Lakini Senzo aliahidi kuwa wanajua ubora wa Chama, lakini kwa sasa wanaheshimu klabu yake ya RS Berkane na kwamba tayari Yanga imeulizia uwezekano wa kumpata na hawajapata jibu rasmi, huku dirisha dogo la usajili likifunguliwa Disemba 15. Chama ni mchezaji bora, hakuna klabu ambayo itakataa kuwa naye, na kwa sasa tunaheshimu Berkane kwa kuwa bado wana mkataba naye, lakini ni kweli tumeulizia uwezekano wa kumpata na kama tutakuwa na uwezekano wa kumleta hapa tutamleta, Senzo alisema. Hata hivyo, Yanga yao kwa sasa haiko katika unyonge wa kukosa star yoyote ambaye wanamtaka, hasa akipendekezwa na benchi lao la ufundi au kamati ya usajili. Alisema jeuri yao hiyo inatokana na uimara wa uongozi wao, lakini pia uwezekano wa wafadhili na wadhamini wao GSM ambao hawaoni hata kuna timu kwa sasa inaweza kuwapokonya mchezaji kama wakimtaka. Tulikuwa na maisha hayo huko nyuma, lakini Yanga kwa sasa si rahisi ushindane nayo kutaka kumchukua mchezaji kisha ukafanikiwa kuzidi. Tunazidi Ushawishi mzuri wa nguvu ya fedha. Unapokuwa na uongozi unaosimamia misingi mizuri ya soka na malengo, kisha kubwa zaidi ukawa na watu kama GSM, unakuwa na nguvu ya kutosha kumchukua mchezaji yoyote ambaye unamtaka hapa ndani na nje. Ukifuatilia, wako wachezaji wengi ambao walitakiwa na klabu zingine, lakini baadaye wakawakosa wakizidiwa na Yanga. Hii ina maana kwamba GSM ambao ni wananchi sio rahisi kuwashinda linapokuja swala la Yanga ikihitaji kitu. Tuna benchi la ufundi lakini pia tuna kamati ya ufundi. Hizi ni idara mbili zinazoshirikiana kwa karibu kufanya kazi ili kutengeneza timu na utakumbuka walitulia msimu huu na sasa tunafanikiwa. Wachezaji tuliowasajili walitokana na mapendekezo ya makocha na watu wa ufundi. Unaambiwa Simba washikilia mpini. Mmoja wa viongozi wa Simba jana aliambia Mwanaspoti kwamba Yanga wanajifurahisha, kwani kwa mujibu wa makubaliano ya mnyama na Berkane, Chama hawezi kuuzwa popote ndani ya miaka 5 ijayo bila Simba kuhusishwa. Alidai kwamba kama wao watakuwa wakimhitaji Chama ndipo wataruhusu Berkane kumuuza popote, lakini si ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini rekodi zinaonyesha ni ngumu watani hao wa jadi kuuziana taa kama huyo. Ni hilo ambalo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Kidanistars. Ninakupitisha ni mimi Mandai Ali, endelee kutufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina moja tu la Kidanistars.